Tuko hapa Morogoro kwa jukumu maalum. Tuko hapa Morogoro katika maandalizi ya wiki ya huduma, elimu na usajili wa walipa kodi. Zoezi ambalo tulifanya katika mikoa miwili, mkoa wa Morogoro na mkoa wa Pwani. Zoezi hili litaanza tarehe 11 mwezi wa 11 na itahitimisha tarehe 17 mwezi huu wa 11. Lengo la kufanya zoezi hili ni kuwafikia walipa kodi kwa karibu katika wilaya zote ya mikoa hii miwili ya Morogoro na mkoa wa Pwani. Tutaenda wilaya kwa wilaya na katika vitongoji na senta mbalimbali zenye biashara. Katika zoezi hili tutaweza kuzungumza na wafanyabiashara ili kuweza kuwaelimisha juu ya mambo mbalimbali wanayostahili kuyatekeleza kama walipa kodi. Vile vile tutaweza kupata maoni yao juu ya jinsi ambavyo wamekuwa wakihudumiwa na labda kama kuna changamoto basi tutazipokea ili tuweze kuzifanyia kazi pia. Lakini katika zoezi hili pia tutaweza kukutana na wale ambao huenda kwa sababu moja au nyingine hawajawahi kusajiliwa kuwa walipa kodi. Kwa kuwa tutakuwa na vifaa maalum katika mizunguko yetu, basi wataweza kupata huduma ya kusajiliwa hapo hapo mahali walipo, na vile vile wataweza kushauriwa jinsi ambao watakuwa wanalipa kodi zao kwa wakati. Lakini jambo lingine ambalo tutalifanya ni kuhakikisha kwamba tunafanya kampeni ya ulipaji wa kodi ya majengo. Jambo hili la kodi ya majengo ni swala ambalo kodi hii inalipwa mara moja kwa mwaka, lakini mara nyingi watu wamekuwa wakilegalega, wanasubiri dakika za mwisho. Kwa hiyo tutumia fursa hii kuelimisha wananchi ambao wanamiliki majengo maeneo yote ambayo tutazunguka, ili kuhakikisha kwamba wanafahamu wajibu wao kulipa kodi za majengo ili waweze kuzilipa kwa wakati. Lakini vile vile tunafahamu kwamba kupitia vyombo vya habari ambao tutashirikiana nao katika maeneo mbalimbali, watafikisha ujumbe huu kwa wananchi wengine kokote walipo, ili na wenyewe waweze kukumbuka wajibu huu wa msingi wa kulipa kodi za majengo. Na labda huenda kama wana maswali, wana changamoto, pia tutaweza kuzipokea na kuweza kuzifanyia kazi. Na hata wale wasiostahili kulipa kodi za majengo pia tutawaelimisha nini watakiwa kufanya, hasa wale wazee wetu waliotimiza miaka 60 ambao wanastahili kupata msamaha. Tutawaelekeza namna ya kuomba msamaha katika kupata nafuu wasilipe kodi ya majengo. Lakini kwa ujumla kazi tutakayoifanya katika hii mikoa miwili ya Morogoro na Pwani ni kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na walipa kodi, kuongeza uelewa, kuongeza urafiki na walipa kodi ili watambue kwamba chombo chao hiki cha TRA hakipo tu kuja kukamata kamata, hapana, bali kuja kushirikiana nao ili tuweze kulipa kodi kwa hiari, kwa wakati, ili tuwezeshe serikali kufanya yale makubwa ambayo inategemea kuyafanya kwa ajili ya wananchi wake, ikiwemo kujenga miundombinu, kutoa huduma za kijamii kama shule, afya, kujenga hospitali, madawa yawepo na vingine vingi tu ambavyo serikali itakuwa kuvifanya. Kwa wajibu wetu kuzunguka katika mikoa hii miwili ni kuhakikisha kwamba tunajaribu kuwakumbushana na walipa kodi, tunakaa nao karibu, tunaweza kuwasikiliza pia. Tumeamua Morogoro na Pwani kwa sababu ni tumeanza nayo, sio kwamba ndio mwisho, tunaanza nayo mikoa hii. Hapo awali kama mwaka jana na mwaka juzi tulikuwa tuna kampeni tulikuwa tunafanya nchi nzima, wiki ya elimu kwa mlipa kodi. Sasa tukaona kwamba tufanye maboresho zaidi, kwamba baada ya kufanya nchi nzima kwa wakati moja, tuwe tunachagua wiki tunafanya mikoa michache, lakini tunaenda ndani, tunazama ndani kwa kwenda wilaya zote. Katika miaka miwili iliyopita tulikuwa tukifanya, tunachagua labda wilaya moja tu ndio tulikuwa tunaenda. Sasa unakuta mkoa mzima umefanya labda kampeni ile, lakini hujafikia baadhi ya wilaya. Tukaona tubadilishe mtindo wa kufanya shughuli hii, twende tuchukue mikoa miwili miwili kila wakati. Kwa hiyo mwezi huu tumefanya hii mikoa miwili ya Pwani na Morogoro. Miezi inayofuata tutafanya tena mikoa mingine hivyo hivyo hadi tutakamaliza mikoa yote nchi nzima. Lengo ni kuwafikia wafanyabiashara na wananchi katika wilaya zote na vitongoji vyote ambako wanafanya biashara, ili tukitoka kwenye mkoa tunajua kwamba kila mtu katika mkoa huo angalau amepata ujumbe, taarifa imewafikia. Na vivyo tutatumia vyombo vya habari vya kitaifa, lakini vile vyombo vya habari vilivyopo katika mkoa ule kuweza kufikisha ujumbe ili uweze kufika kila mahali. Changamoto katika mikoa yote kwamba watu wengi hawalipi mapema, wanalipa mwishoni, wanalipa inapofika mwezi wa 5 wa 6, Unakuwa na msongamano, mfumo unazidiwa kidogo, kitu ambacho kinaleta changamoto. Lakini tukumbuke kwamba serikali inahitaji pesa hii mapema ili iweze kupanga mikakati na kupanga shughuli zake kwa ajili ya wananchi wake. Ndio maana tunahimiza kodi za majengo zilipwe mapema. Lakini tunatambua kwamba kuna wengine ambao kwa sababu moja au nyingine hawakuwahi kujisajili. Wale ambao wamejisajili, bahati nzuri kwa sasa hivi kuna mambo mazuri ambayo yamejitokeza kutokana na kodi za majengo. Viwango vimeshuka, viwango ni nafuu kabisa, kitu ambacho zamani kilikuwa kinawakwaza walipa kodi kwamba anaona kiwango kwa kuwa ni kikubwa labda silipi, na anaahirisha kulipa kwa kukwazika kuona kwamba yeye analipa kikubwa, jirani yake labda analipa kidogo kidogo. Jambo hili limefanyiwa marekebisho. Sasa hivi viwango vinalipika ni 10,000 tu kwa nyumba ya kawaida ambayo iko katika jiji, katika miji na katika manispaa. Kwa nyumba ya ghorofa ni 50,000 kwa kila sakafu kwa nyumba ya ghorofa, kwa majiji, miji na manispaa. Lakini ukienda kwa nyumba za ghorofa zilizoko katika halmashauri za wilaya ni shilingi 20,000 kwa ghorofa zima. Kwa nyumba ya kawaida itabaki shilingi 10,000 tu. Sasa viwango hivi vinalipika. Mtu hana sababu ya kusema kwamba atasubiri subiri, atapiga chenga, anaweza asilipe. Hapana, sababu ya kulipa zipo. Lakini vile vile tumeenda mbali zaidi, tumeweka mifumo ya ulipaji ambayo ni rahisi sana. Watu walikuwa wanapata shida kwenda kupanga foleni benki kulipa shilingi 10,000, kulipa 50,000, kulipa 100,000. Tumewekea utaratibu sasa hivi mtu anaweza kalipa katika benki ya NMB au CRDB na hata kwa mawakala wao. Lakini vile vile wana uwezo wa kulipa kwa kutumia simu zao katika mitandao yote ya simu. Kwa hiyo unapata tu control number yako kutokana na bili yako ya mwaka jana, alafu unaweza kulipa kwenye simu yako bila kwenda popote. Unaweza kulipa asubuhi, mchana, jioni, ukiwa ofisini, ukiwa nyumbani, mahali popote. Kwa hiyo njia zimekuwa rahisi zaidi. Lakini kwa mtu ambaye hajawahi kusajiliwa, anashauriwa afike katika ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania iliyopo karibu, aweze kusajiliwa na hatimaye aingie kwenye mfumo aweze kupatiwa bili yake na apate control number. Sasa aweze kulipa mwenyewe kwa simu yake. Kwa hiyo tumerahisisha sana mambo haya na mtu hana sababu ya kutolipa. Ndio maana hata tunapozunguka pia tunawaeleza mambo mazuri haya wananchi kwamba viwango sasa hivi ni rafiki, lakini vile vile njia za kulipa zimerahisishwa sana ili watu wasisubiri mwishoni.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.